Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutana tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bana ameamua kuwashtaki Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz BASATA. Ameamua kuwashtakia BASATA, lakini vile vile Baraza la Kiswahili la Tanzania BAKITA ameweza kuwashtakia na ameandika maneno mazito kweli kweli hapa. Ni baada ya siku ya jana tunafahamu ile video ya ngoma Nitongoze ya kwake Rayvanny featuring Diamond Platnumz iliweza kuachiwa. Sasa baada ya kuachiwa ile ngoma bana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, na watu wanamsifia Rayvanny kwamba ametumia gharama nyingi kweli kweli kwenye hiyo ngoma, ametumia pesa nyingi kweli kweli, na ukiangalia ile video ina watu zaidi ya 300, yaani watu ni wengi sana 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 sana. Kwa hiyo na wale watu wote huwezi kuwakusanya bure, lazima utatoa pesa. Na siku hizi bana Rayvanny ameshaamua kutengeneza video ambazo ni tofauti na wasanii wengine, anawekeza sana pesa kwenye video zake sana. Watu wanasema kwamba hizo pesa zinarudi kweli, unawekeza pesa nyingi hivyo kwenye video za Bongo, alafu mwisho wa siku hata pesa hairudi. Lakini kikubwa yeye ni kwamba anachotaka ni kutengeneza video ambazo ni tofauti kabisa. Sasa Mwijaku bana ame screenshot comments ya ikoni ya Diamond. Aye Diamond bana alisema kwamba combination ya Rayvanny pamoja na Diamond ni kwamba yani kama hii combinenga inaitwaga PAB, yani ukichomoa na nya afu emoji fani ya pambe, kwamba hii kombinenga inaitwa P, yani pub, yani PAB, yani ukichomoa na yani ukichomoa na ni nya. Sijui ana maana gani Diamond ama neno, lakini Rayvanny akasema kwamba Diamond Platnumz mzee mamae, mambo ni moto kweli kweli, ni chui versus Simba. Sasa Mwijaku haya maneno yakawa yamemvuruga kabisa, yakawa yamemvuruga kabisa, akasema kwamba mnatukanaje Rayvanny umesema mamae, halafu hapa amesema kwamba inaitwaga PAB, yani ukichomoa na ni nya, ni nya. Sasa akawa yeye anasema kwamba haya ni matusi ambayo wameamua kuyaongea Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Mwijaku akaja akasema kwamba Mwambino na Magatila kwenye hii video yenu, ina ilahi wa ina ilahi la Jun. Hawa ndio vioo vya jamii, tazama komenti zao kwa jamii. Da, kwa staili hii Alikiba ataendelea kuwaburuza tu. Msanii anatakiwa kuwa na lugha nzuri na si matusi. BASATA Tanzania, mnajua maana ya nya ukichomoa wapi? Na mnajua maana ya mamae? Naomba hatua zichukuliwe mara moja. Na BAKITA Tanzania, Kiswahili cha hivi vipi? Mnakiruhusu Kiswahili kama hiki kitumike? Hatua zichukuliwe, video izuiwe kwanza, haina maadili kabisa. Hii video naomba izuiliwe mara moja. Kwamba Baraza la Sanaa Tanzania, mnajua maana hicho kiandika Diamond nya ukichomoa wapi? Asema au unajua maana ya mamae? Naombeni hatua zichukuliwe. Na BAKITA TZ, Kiswahili cha hivi vipi mnakiruhusu kitumike? Baada ya kusema hivyo Mwijaku, unaona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Wasema huyo Alikiba ana trend wapi na amefanya kitu gani kwenye jamii ya Tanzania? Anajulikana na nani? Wataje watu ambao wanamjua Alikiba nje ya Tanzania ili tuweze kujua kwamba yes, Alikiba ni msanii wa kuigwa. Wasema hivi hawa wana wazazi au kwao wenyewe ndio kila kitu. Huu pumbavu wanatakiwa kuiomba jamii radhi. Mwijaku akasema kwamba kabisa wanatuharibia watoto wetu hawa vijana, wanatuharibia kabisa. Utanikaje neno mamae? Wasema kwamba lakini huyu ndio mamae, huyu ndio mamake, huyu ndio mamae mzazi. Lakini mpaka Kiswahili jamani hicho au ni tusi? Mamae. Okay, nisiongee sana. Sema WCB ndio Sodoma na Gomora ya Tanzania. Wao wanawaza mitalo tu na ujinga. Mwijaku ni umbwa kama umbwa wengine tu, kwani Kiba naye ni msanii. Wasema naomba Simba akufukuze kazi kama Clouds alivyokufukuza. Mjinga wewe, hauna shukrani na Chibu. Kila siku unamtukana, lakini mwamba anakushika tu mkono. Mimi kiukweli nisingeweza kukusaidia mtu kama wewe, mjinga usiokuwa na shukrani. Asema ila wameachia mbupu moja na hisi milioni 80 ama milioni 100, umetupiga pale. Wasema hiyo video yenyewe mbona kama sielewi kitu walichokiimba na video haviendani na hata kidogo. Bora video za jeshi kidogo zinakuwa zinauhalisia. Wasema ile video yako ile vipi walishughulikia TCRA tuambie waishughulikie ile, wewe pamoja na Menina, acha kielele wewe mjinga. Wasema Mwijaku unakatwa na Baba Levo pamoja.
Wazaa kama peleka upumbafu wako wewe choko, ndio maana Clouds amekufukuza. Alikiba ndo kitu gani? Acha kutuletea habari za watu ambao hata mziki wao haujulikani sehemu yoyote. Watu wana mambo. Wasema kwamba kwa nini unamchola Alikiba wa watu kila siku? Kumkosesha, unamkosesha, unamtengenezea mabifu na watu ambao kila siku aishakataa kuongelea. Wewe kila siku lazima umgusie Alikiba. Wasema tatizo lako iko kipala chako, unajiona bado ni mtoto mdogo, kumbe ushazeeka. Wasema ukiangalia haraka haraka utasema Mwijaku wanazingua tu, wanatafuta hela, ila ukiangalia kwa makini kabisa ni wivu, chuki na roho mbaya ndio inamsumbua huyu baba. Ana wivu wa kwenda. Wasema kwenda mpuzi wewe, ungesema Tupac ndio anazinguaga kuliko hawa washikaji. Mbona wenyewe wako poa tu na nyimbo zao. Wasema rudini shule sasa hapo, kutukana katukana wapi? Ukichomoa ni tusi au nyaa ni tusi. Ni vile mlivyofundishwa shuleni kwenu, mnajifanya mmesoma kati ya mji chochote. Katukana wapi hapo Diamond au RAYVANNY? Hebu acha ujinga. Unasema na wewe mgonjwa wa PID tulia kabisa, tunakujua. Unasema hiyo lugha nzuri inakupa kula kwako. Unasema kwamba hiyo lugha ni nzuri. Unasema kwamba tushakujua umbwa wewe, bila kuongea mastaa haupati chochote. Ndio maana Clouds wamekufukuza. Na hizi stories zinasambaa kweli kweli kwamba mwamba tayari pale Clouds washamfukuza. Wanasema kwamba wewe ila Mwijaku unajitahidi kuwatafutia kiki hapo, mtu lazima aende akaangalie video. Yaani kikweli unajua kufanya promotion kwa akili sana. Mwijaku uko upande gani? Ndio maana Konde akakuweka katika verse ya wimbo wewe ni chawa usieleweka. Kila sehemu upo, kila sehemu unataka kula. Yaani kikweli wewe ni chawa, nimekukubali, unafanya kazi yako kwa weledi kabisa. Kwa sababu basi mbaki na msanii wenu na sie tubaki na wetu, ila muache kumfananisha Diamond na Alikiba, kwa kuwa Alikiba hana ukubwa wowote, labda akamzidi umri tu, lakini kwenye mziki hawezi akamfikia Mondi. Mondi ni habari nyingine kabisa. Kubali kataa, Mondi ni habari nyingine kabisa. Mambo ni moto, mambo ni baraa, mambo ni hatari kweli kweli. Unasema kwamba Mwijaku nasikia umefukuzwa Clouds au wanasingizia tu mzee baba. Au wanasingizia tu mzee baba wala haujafukuzwa. Maana nilishtuka kweli kweli niliposikia umefukuzwa pale Clouds, nikajua ni ukweli umeshafukuzwa maskini. Pole yako, lakini kama utakuwa umefukuzwa pole sana kama utakuwa umefukuzwa. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe mtaka kucheza step nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa kwa subscribe, itatokea mara nyingine, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi.